Shem, za saizi?
Salama, vipi hali? Shem. Shem.
Naam Shem.
Naona uko bize, unachati na mwanamke mwenzangu nini?
Ni kweli Shem, umeoteaje? Yaani umo umo.
Mara hii Shem, ushapata wewe mke mwenzangu? Shem.
Ah, Shemu. Hamna Shemu, kama unavyojua ni mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana Shemu. Yaani ni mwanamke mzuri mno. Yaani mwenyewe sikutegemea kama nitakutana na mwanamke mzuri kama huyu. Alafu ameeleza hisia zake mapema mno.
Kwa hiyo Shemu, unataka kuniambiaje kwamba ni mzuri kuliko mimi?
Shemu, yaani amekuzidi mno, ni mzuri kama malaika. Mimi mwenyewe sikuzani kama nitamuona mwanamke mzuri kama yule.
Kwa hiyo unataka kuniambia yani mzuri kuliko mimi?
Kiukweli mimi mwenyewe nimempenda na tayari nishamkubalia. Haya Shemu, ngoja niende kwa kile. Nenda hivi kidogo kutembea tembea.
Kwa hiyo unaenda kumuona?
Hamna, natembea tu nijue mji Shemu.
Haya Shem, kuwa mwangalifu.
Ila bwana, mimi nashukuru. Mimi nashukuru Mungu kwamba umenipa support nzuri, umetembea vizuri mpaka hapo, umenitoa huko mpaka kufika hapo. Huko mimi nitamalizia kwa sababu sio mbali, nitamalizia tu mwenyewe hapo mpaka hapo uliponileta. Mimi nashukuru Mungu mno yani.
Hilo mimi nikuondoe shaka. Kwanza kuwa na amani, afu pili karibu sana katika kijiji chetu, na jambo lingine la tatu, jisikie uko huru na chochote kile utakachokuona jisikia kukihitaji katika hichi kijiji, basi usiogope kuweza kuniambia, sababu mimi ndo mwenyeji wako na mimi vile vile nimefurahi kuweza kupata rafiki mzuri kama wewe, kwa sababu mimi mwenyewe nipo katika huu mji muda mrefu, lakini sijawahi kupata rafiki mzuri kama wewe.
Ndio.
Najua kwa ujio wako naweza nikapata vitu, lakini vile vile nikupe tahadhari, huu mji wetu huu kidogo sio mzuri kwa kutembea usiku. Kwa hiyo mimi cha kukusii kama rafiki yangu, jitahidi sana kuweza kutembea mapema. Kwa hiyo ukishafikia mazingira ukiona kwamba jua limezama, kiza kiza kinaanza kuingia, rejea nyumbani, kwa sababu kuna vibaka wengi sana. Kwa hiyo nikupe tahadhari katika hilo. Na jambo lingine, sisi ni watoto wa kiume kwenye hichi kijiji, endapo kama utahitaji mwanamke, nitaomba ungenipa taarifa, kwa sababu kuna binti wengi sana waliweza kukata kamba. Kwa mimi sihitaji mwanamume mwenzangu aweze kuja kuharibika, kuingia katika njia ambazo sizo nzuri, yani kuna maradhi. Kwa hiyo sihitaji uweze kuja kuharibika. Ulipokuja nataka uondoke salama.
Ondoa shaka kuhusu mwanamke, tayari nishapata.
Kama hilo halina shaka, lakini hata ulionaye kwa ulipomwangalia yuko standard, sio mapepe mapepe, hajaathirika, yani yuko salama kwa mazingira yote.
Kwa upande wa nje yupo salama, lakini wanasemaga uzuri wa bodi sio uzuri wa mashine.
Ni kweli kweli tunachokisema, lakini ni vyema ukamchunguza zaidi. Na una muda gani toka uliweza kukutana naye?
Hamna, ni siku mbili tatu hapa nyuma, sio muda sana, sababu mimi unajua hapa yenyewe ni mgeni. Ni mgeni.
Basi sawa, mimi nadhani nisikuchoshe sana, mimi ngoja nikuache na mimi nirejee nyumbani kwa sababu saizi muda ushaenda.
Basi sawa, maana unaongea sana mwanangu, utakuwa hapa hatumalizi bwana. Du.
Ni kweli, ni kweli, mimi ni mzee wa story bwana.
Kuna mzee mmoja kule kwetu niko nakufananisha naye bwana.
Kwa ndio hivyo.
Yaani
Inawezekana nikawa ndio mimi huenda kijana wake, kwa hiyo huenda nalisi tabia za baba.
Yaani unapenda kuongea mno.
Mimi nashukuru bwana, kuwa na amani.
Basi hilo ondoa shaka ndugu yangu.
Poa.
Mimi nikutakia siku mwema bwana.
Nimependa bwana uchangamfu wako.
Karibu.
Poa.
Karibu sana nyumbani.
Poa, poa.
Haya, siku mwema bwana.
Hamna shida.
Chopepo. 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 Mtoto kaenda wapi sasa hivi? Yaani sasa hizi muda wote huu yani bado ametoka. Sijui nimwambie nini mtoto huyu apate kunielewa. Maana kila siku nikiongea naye mdogo wangu anielewe. Kila siku nikiongea naye anielewi. Yaani sijui nitumie sentence gani ili apate kunielewa yani. Hebu angalia mazingira. Yaani yako vuru vuru. Mboga yenyewe jikoni kaacha hajapika. Yaani sidhani hata kama leo tutakula humu ndani maskini ya Mungu. Saa hizi mtu hajarudi. Mimi nimetoka zangu kazini nyumbani hayupo. Na itakaribia mara tatu kimya kama TV iko humu ndani. Yaani kila kitu kipo humu ndani. Sijui kitu gani kilichomfanya atoke maskini ya Mungu. Alafu kuja kuangalia binti mwenyewe mdogo. Yaani afadhali kwenye maisha bora uzaliwe na mtoto wa kiume mwezio, unajua kwamba na mdogo wangu wa kiume kuliko watoto wa kike. Yaani wasumbufu wasumbufu wasumbufu.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Unatoka wapi sasa hizi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako siku wote huu? Nimekuachia mboga hapa hujapika. Mpaka saa hizi hujapika. Haya. Tunakula nini? Kwa rafiki yako kila siku, kwa rafiki yako usiku huu. Na ile jacket
Ile pale rafiki yangu nikamwambia nasikia baridi ndo kaenda kunitoa jaketi lake nikavaa.
ulienda kufanya nini mpaka saa hizi?
Nilikuwa tunapiga story.
Kupiga story?
Eh.
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani unakaa kwa rafiki yako mpaka usiku huu kupiga story? Mimi na akili yangu na jambo la maana ambalo umeenda kulifanya, kumbe umeenda kukaa kwa ajili ya kupiga story. Hivi nikwambie nini pate kunielewa? Yaani mimi nahangaika zidi yako, afu kisha hapo unafanya upuuzi, unaenda kukaa kwa rafiki yako kupiga story muda wote. Maji hakuna humu ndani, chakula hakijapikwa humu ndani, alafu naambia kwamba nilikwenda kwa rafiki yangu kupiga story. Hivi uko barabara kweli wewe? Akili zako zinafanya kazi kweli? Yaani ni bora ningekuwa na mtoto wa kiume humu ndani na aishi naye kuliko ya wewe dada. Yaani mpaka pengine najuta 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 najuta, sijui kama nilizaliwa na wewe. Yaani cha upepo cha upepo kabisa. Yaani wewe hakika ni upepo umekamilika. Eti kama angewepo mama hai, baba hai, sijui kama ungeweza kuwafanyia upuzi kama huo. Au kwa sababu mimi huenda, yaani sielewi. Au kwa sababu mimi sio mzazi, eh? Sio kwa sababu baba yako, eh? Sio kwa sababu mama yako, eh? Ndio maana unafanya huo upuzi. Eh? Sasa kama hivyo vyote, kama sahihi mimi ni ndugu yako, kwa nini unashindwa kunielewa ninachokuelekeza?
Nimekwambia kaka, nilikuwa kwa rafiki yangu, mimi nilikuwa napiga story tu ndo, yaani bahati mbaya nikapitiwa mpaka saa hizi. Lakini hata sijategemea mimi kurudi saa hizi kakaangu.
Ama kweli cha upepo unazingua. Yaani cha upepo unanichanganya. Yaani kuniambia saa hizi ulikuwa kwa rafiki yako, hiyo sio kweli. Yaani siwezi kabisa kukuelewa.
Kaka, sasa kwa nini mimi nikudanganye lakini sasa nategemea nini sana ninapokudanganya? Mimi ninakwambia nilikuwa kwa rafiki yangu napiga story lakini
Toka saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa hizi.
Kaka, saa 1 ile.
Hebu angalia saa hizi ni saa ngapi? Saa 5. Unarudi nyumbani unaambia kwamba ulikuwa kwa rafiki yako. Yaani nasikitika. Hebu jitokee kwanza hapa maana utanipandisha hasira. Kanisaidia kwanza maji ya kunywa. Kalete maji ya kunywa, sina kwambia wewe.
Macho tu kama filigisi za kuku. Hebu isaidie maji, fanya haraka huko uliko.
Hivi ina maana unataka uniambie kwamba toka ulipotoka mida ile ndio sasa hivi unarudi?
Nimetoka kwenye matembezi.
Najua kabisa ulipokuwa. Ina maana toka muda ule ulivyoniaga ulikuwa na yule malaya wako.
Hapana, hapana shemu. Sikuwa naye mimi.
Wewe sitaki unitafute. Na ukiendelea na hii tabia nitamwambia kaka yako. Kwa hiyo kakako hayupo, wewe umeamua ujitawale. Eh? Unafanya unavyotaka. Aya, niambie, umekuwa mume wangu? Eh? Wewe humu ndani umeletwa kufanya nini? Ukazurure utembee nao malaya zako. Eh? Kwa mfano nikikuuliza swali, humu ndani unakosa nini? Eh? Niangalie kwanza mimi. Niangalie, focus na mimi. Niangalie vizuri. Hicho unachoenda kukitafuta huko nje, hapa hakipo. Haya, tuseme watafuta pesa wewe. Humu ndani pesa hakuna. Umekosa nini? Eh? Hicho unachokihitaji mimi siwezi kukupatia. Unahangaika nini kama sio uchizi uliokuwa nao? Eh? Alafu unajidai uelewi. Yaani wewe mimi nakushangaa sana. Sana. Yaani ni unachekesha. Ina maana wewe mtoto wa kiume. Eh? Mimi nilijua wewe sasa hivi umekuwa kijana fulani hivi unajielewa. Yaani unaonyeshwa kodi lakini hauwezi kusoma alama za nyakati wewe. Eh? Yaani kumbe mshamba kabisa wewe. Hebu jiongeze. Umesikia? Jiongeze, acha uzamwamwa.
Shemeji vipi? Mbona chumbani kwangu?
Sasa hiki ni chumba chako.
Humu ni kwangu. Hii ni nyumba yangu. Kokote kule naingia. Kuna ubaya mimi kwa humu?
Hamna ubaya. Lakini humu ni chumbani kwangu. Naona chumbani kwako. Iweje uje huku?
Hivi ni vyumba vyangu vyote. Hii ni nyumba yangu. Nitakuwa sehemu yoyote ninayohitaji. Tumia nafasi wewe. Acha ujinga. Kakako yupo? Kwa mfano huko unakokimbilia. Eh? Unaweza toboa ukuta upite? Huko ndani ya himaya yangu. Alafu mimi nakushangaa sana. Kakako hayupo, hii ndio nafasi. Usichokielewa wewe nini?
Shem, siwezi kufanya hivyo. Namheshimu sana kakaangu.
Unanisukuma. Yaani wewe unakushangaza. Hivi wewe usichokielewa nini hapo? Eh? Usichokielewa nini? Sasa wewe unanisukuma. Sasa tutajua sasa kwenye hii nyumba nani ni nani.
Toka nje shemeji. Shemeji toka.
Lione kwanza. Utaniona wewe.